Naitwa James Nyakiti, mimi ni msimamizi wa Azimio hapa Kwale. Sisi kama Wakwale tushaamua tutaendelea na maandamano na hatutarudi nyuma, sababu ile serikali tunafikiria ya Ruto inawachagua ilikuwa ingekuwa ya Wakenya, sasa imekuwa kampuni yao. Si walisema hivyo? Kabisa. Sasa sisi kama Wakwale na Wakenya wengine tunataka tuunde serikali yetu ambayo itakuwa ni ya wananchi wa Kenya, sivyo? Sababu watu wawili wakishaunda kampuni ndio Mkenya wa kawaida saa hii analala na njaa. Na unasikia hata hapa watu Kwale watu wanasema ati wanaendelea vizuri. Naendelea vizuri na watu wanalala na njaa hapa ndani ndani.
Wazi kwamba tumerudishwa enzi za beberu. Wananchi wamejitokeza kwa wingi katika uwanja wa Masai Kwale ili kuweza kupeperusha hisia zao kutokana na maisha magumu ambayo kwa sasa wanapitia. Bidhaa muhimu katika maduka, hata kiberiti yenyewe ya kuwashia moto ili mtu apike imekuwa ghali zaidi, mtu hawezi kuafford. Na sisi kama viongozi Kwale tumejitokeza kushirikiana na wananchi kushinikiza rais kuona kwamba ushuru katika Jamhuri ya Kenya umeweza kupanda juu maradufu. Watu wetu wanaumia. Hatuko hapa kwa sababu ya kupinga mtu fulani, hatuko hapa kwa sababu ya kupigana, lakini tuko hapa kwa sababu tunataka kutetea Jamhuri ya Kenya ambayo inakufa kiuchumi, ama wacha niseme ishakufa. Lakini ninavyozungumza, tumezingirwa na kila aina ya askari na tumeambiwa kwamba atakaye thubutu kutembea barabarani ataona cha mtema kuni. Sisi tuko hapa mpaka kutetea askari wetu ambao wanalala katika
Askari wako hapa na wamekata shauri kwamba sisi tusifanye chochote, lakini mimi ninawasikitikia kwa sababu miongoni mwa watu wanaoishi katika nchi hii ni askari na nao wana matatizo mazito. Kwa hivyo tunayopigania sisi sio sisi wenyewe peke yake, lakini pia askari wanapata shida na tunataka nao pia wapate nafuu, lakini kwa sababu wasiojielewa na kwa sababu sijui kwa uoga gani wao wamekaa chini na wanataka sisi tusifanye chochote, tuache tuendelee kugandamizwa. Tumechoka na serikali ya Ruto, tumechoka kikamilifu, na tunataka hivi sasa pia tukusanye zile signatures ambazo zinakusanywa milioni 15 ili tuweze kuhakikishia ulimwengu ya kwamba tumechoka, tumesinywa na hii hali ya mambo vile ilivyo.
Najma Mwandoto. Leo tumekusanyika hapa kwa kupigania haki ya mwananchi, lakini tumeshangazwa na tukio la serikali kuu kupeana mwongozo kwa maaskari watuzuie tusifanye maandamano. Sisi tumejitolea kutetea wananchi. Nataka kuambia polisi, kama kuna mtu katika serikali ya Kenya anaishi maisha ya kudhalilika, maisha duni, polisi anaongoza. Lakini cha kushangaza ni kwamba polisi huyu huyu anatumika vibaya mahali ambapo yeye mwenyewe angesaidika, bado anazidi kukandamiza wenzake. Tunataka kumwambia Mheshimiwa Samuel Ruto ya kwamba yule punda amechoka, kwa sababu hivi sasa kuna mtu ana hustle kupata ile 230 kwa siku haezi afford, na unga ni 230. Anataka watu waishi maisha aina gani? Watu wanateseka.
Kwa majina naitwa William Opondo, mimi ndio katibu mkuu ya ODM Kwale au Azimio. Siku ya leo ni siku ambao tulikubaliwa vizuri na polisi tukuwe na maandamano, lakini kwa sababu sisi ni watu ambao tunajua sheria,
Boss, toa hiyo simu hapa kidogo.
na kufika kitu kama saa 9 tukaambiwa imekuwa ban, lakini grievance zetu ziko nzito sana. Ya kwanza, chakula imekuwa hali ya juu, sio vile tulipromisiwa chakula itarudi chini. Mafuta ya kupika iko juu, ambao hata mwananchi ya kawaida hawezi aka afford. Kuna unemployment problem ambayo inaendelea, watu wanapewa kazi kulingana na kabila ambao wanatoka, ambao sio vizuri hata kidogo. Sisi kama watu wa Kwale tulifanya uchaguzi vizuri na tunajua ni nani alipita, lakini mpaka leo tunajua yule ambaye alipita hakupata haki yake. Sasa tunaomba ile saba ifunguliwe ndio.
Naitwa Mama Fatuma Juma, chair lady wa ODM Msambweni hapa, Msambweni branch. Sisi kama wamama tunasikitika sana na hii serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto ilisema kuwa sisi tusomeshe watoto.
Twashangaa juzi Gachagua anaenda kwa shule kwa watoto ambao wamepass out wa university, anawaambia hakuna kazi. Sasa watoto wale unawapa mfano gani? Watoto wamesoma, alafu wewe unawaambia hakuna kazi. Sisi watoto tumesomesha, huo mfano tunatoa uko wapi? Na saa hizi sisi tunataka serikali iwe ya watu wote, sio serikali ya upande moja. Hii nchi ni ya kila mtu. Ubaguzi wa kazi umezidi sana. Kazi unachukua tu upande moja na upande moja tu wa Kale peke yake, na huku kwengine sisi tunataka kazi ziwe za watu wote, kila mtu akiapply kazi apate. Na pia tunataka uchumi urudi chini, unga uko juu sana. Sisi kama wamama tunahangaika sana huko nyumbani. Sisi wamama ndio tumeachwa hizo nyumba, wazee wetu sahii wamegeuka kuwa ni walevi. Manake akija nyumbani wamuuliza unga, hana chochote, hana kazi, analewa huko, ndio asikuje nyumbani kuulizwa mambo ya matumizi. Kwa kuomba hii uchumi urudi chini, mafuta yarudi chini, vijana wapate kazi, na sisi tunasema sava zifunguliwe hapo juu, tutakushukisha uwe chini.